Umegombana na mume, unaenda kumsimulia shosti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shosti yako ni nani? Ndiye kadhi, ndiye shekhe, ndiye baba yako, ndiye mama yako. Hata mimi mume wangu ndo mambo yake hayo. Ndoa ni siri nzito baina ya mke na mume. Ikitokea changamoto, maeneo manne tu ndio unatakiwa upeleke changamoto hiyo. Ya kwanza, baina yako na mume, upeleke ndani kwako, ndiyo sehemu ya mwanzo. Ikishindikana, unapeleka kwa baba au mama. Ikishindikana, unapeleka kwa kadhi anayeweza kuhukumu jambo hilo. Wanawake wa sasa wengi wao, illa man rahima Allah, sehemu ya kwanza kabisa ni ndani ya mtandao wa kijamii, anakwenda kumwaga vitu vyake TikTok huko, ama mbwai iwe mbwai, alafu anaweka hapo mambo yake ya ndoa. Huyu mwanamke amelaniwa asubuhi mapema kabisa. Wanawake wengi hawajali mambo hayo. Ubaya zaidi, mambo ya mume na mke yanarekodiwa, wanaposti fedheha. Wamegombana mke na mume, umerushiwa, usiposti, ni haramu kwako wewe. Ukiposti umesambaza ugomvi, umesambaza maovu na maasi kutoka katika uwanja wa madhambi. Wanawake sasa hivi wana vigrupu, mambo yako utayakuta kwenye grupu, mambo ya ndani utayakuta amepostiwa kwenye chumba cha wanawake cha fitna. Hawatajadili mambo ya dini, fulani kafumaniwa, subhanallah. Funga macho, muombe Allah nistiri nisije katokea ndani ya familia yangu. Mmeona wanaume hao, mwanaume amegombana na mkewe wakauana. Muona mambo ya ndoa hizo za mke mwenza, subhanallah. Mambo hayo ni masala ya ibada, unafungamanisha na machizi. Wakigombana ni wao na upuuzi wao. Wewe simama kwenye msimamo, usifuate matamanio ya watu wengine. Ikiwa ndani ya ndoa yako kuna changamoto, fasbir wama sabruka illa lillah, hakuna subra isipokuwa subra yako ni kutoka kwa Allah. Wala tahzan alaihim, usihuzunike na mambo ya watu. Wala taku fi dhaiqin mimma yamkurun, usiwe kwenye dhiki ya watu wanaofanya vitimbi. Mwanamke mwema mambo yake ni chumbani na mumewe, yakishindikana kuna maeneo maalumu ya kupeleka, si mtandaoni.